Liesi, la via, rina, cas, nori, nori, sa, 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 dri, ra, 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 ri, zi, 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 zi.
Yabu, hujambo pale pale ulipo ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV. Ni siku nyingine pendwa ambayo Nicholas nakuja hapa ili tuweze kuja sasa kuyachakachua haya mambo ambayo yameweza kujitokeza, au sio? Pale anaposema kwamba mpango wa Mungu ni lazima utimie, basi umeanza kutimia hapa hapa nchini Marekani na utaendelea kutimia na kwenye nchi zingine zote hizo. Basi tumesema kwamba mpango wa Mungu huo umekuja kutimia baada ya kuja kuona kwamba yale yaloweza kutendeka kwenye ulimwengu wa zamani wa familia ya Kaini na Abeli pale, mkubwa na mdogo, walipoweza kubebana hadi mmoja anakuja kumuua mdogo wake kisa maombi yake ya kuweza kupata nafasi ya kujibiwa mbele ya Mungu, au sio? Basi hali kama na hiyo imekuja kujitokeza tena hapa Marekani kwenye familia moja. Sasa labda kipindi hicho Mungu aliweza kuonesha maajabu hayo kwenye familia ya wote wanaume, lakini kwenye ulimwengu wa sasa Mungu amekuja kudhihirisha jambo hili kwenye familia ambayo ni mwanamume na mwanamke, kaka na dada hawa. Sawa? Hawa hapa kaka na dada leo hii hapa kwenye nchi ya Marekani wamekuja kuteka. Ni kitu ambacho sichokijua na mimi nilikuwa sikijui, lakini kwenye ufuatiliaji wetu, upelelezi wetu wa chini kwa chini kabisa, tumekuja kugundua ya kwamba lipo jambo ambalo tunatakiwa kulifahamu. Na ni jambo gani sasa? Basi kaa karibu na BG Online TV uweze kufahamu hili. Ni kwamba kama tulivyoweza kuambia hapo jana, tulikuambia kwamba bimdada ambaye leo hii anafahamika kwa jina la Nabii Anna, ambaye ametrendi kwenye mtandao wa TikTok, ambaye anatabiria watu mbalimbali kuhusiana na masuala ya maisha, na anakuja kusema ya kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuendelea kumtumikia Mungu wake. Ni wengi sana wameweza kujitokeza, kama tulivyoweza kutokezea pale Danono kutokea Australia aliweza kusema kwamba huyo hatakuwa ni mgonjwa hivi na hivi. Kwa hivyo anasema mengi sana, lakini dada huyu tumesema ya kwamba anaendelea kuongea na Roho Mtakatifu kila kuitwako leo, anakuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, alafu ananena kwa lugha. Sasa jambo ambalo limekuja kutokea siku ya leo ni jambo ambalo huwezi ukaamini, huwezi ukaamini hili. Pamekuja kulitokeza jambo fulani, pamekuja kutokezea jambo fulani hapa leo baada ya kuja kugundulika ukweli ya kwamba dada yetu tunayemfahamu kwa jina la Nabii Anna, Prophetess Anna kutokea hapa Marekani, jambo limekuja kugundulika ni kwamba dada huyu pamoja na mtumishi Meshaki ambaye tunamfahamu siku zote hizi, kumbe ni kaka na dada bana. Ni jambo ambalo hatulielewi. Ina maana kwamba familia hii imejaliwa sana kuongea na Mungu muda wote ule, na kama inaongea na Mungu, lakini kila mtu ana njia yake ya kuweza kutumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaongea naye kwa lugha gani? Basi utaweza kuja kupata yote hapa kwenye BG Online TV. Hebu kwanza tusikilize Roho Mtakatifu anaongeaje na dada Anna ambaye anaitwa Nabii Anna sasa hivi, anaongea naye kwa lugha gani? Baada ya hapo tutakuja kusikia pia huyo Roho akija kuongea na mtumishi Meshaki anaongea naye kwa lugha gani? Hebu kwanza tumsikilize dada Anna, Roho Mtakatifu anaongea naye kivipi?
Ike hapa madhabahuni. Sitre pai, sire gode pa, sitre setre, sitri tri tri. Sitaruhusu Mungu.
Yo, sitre pai, sitre pai, tre, tri, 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 tri.
Huyo ndo Nabii Anna kutokea hapa Marekani. Nabii Anna bana amesema kwamba yeye ni Sitre Pai pale. Pale Sitre, ukisikia tu Sitre Pai hapa Marekani, basi ujua kwamba huyo ndo Roho Mtakatifu anaongea na Nabii Anna pale kwenye mtandao wa TikTok, na ameweza kutrend sana. Ni wengi sana wameweza kudondosha komenti zao na kuweza kumfuata pale ili waweze kufunuliwa na waweze kutabiriwa. Hebu tusikie sasa kaka mtu naye anasemaje. Roho Mtakatifu kwa upande wa kaka mtu anasemaje? Huyu hapa.
Hila Elias la via rina cas nori nori sa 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 ri ra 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 ri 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 ri.
Yapo, huyo ndo Roho Mtakatifu ambaye anaongea na familia moja, kaka na dada, kila mtu ana njia yake ya kuweza kuongea na Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hapo kaka mtu sasa ameweza kupaza sauti na kusema ya kwamba alipokuwepo Afrika, baada ya kwenda kwenye ziara fulani ambapo alikuwa ameenda Afrika kwenye masuala ya maombezi, aliweza kufanya ziara yake sehemu mbalimbali, alifika Kongo, Dar es Salaam, akafika na Kenya pia. Alikuja anaombea watu wengi sana huko Afrika, na wengi kweli walikuja kushuhudia na wameshuhudia kwamba ameponya wengi sana huko Afrika alikoenda. Lakini baada ya kuja kufika hapa Marekani, cha kushangaza, aidha kilichomshangaza ni kuja kukuta kwamba dada yake ambaye leo hii tunamfahamu kwa jina la Nabii Anna, naye pia ameanza kupanda kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuja kuhubiria watu na kuanza kuombea watu. Hilo jambo limemshangaza sana kaka mtu kuja kuona kwamba tabia anayoifahamu kwa dada yake haistahili kuweza kupanda kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuja kuambia watu kwamba yeye ni nabii 1 2 3. Linamshangaza sana swala hilo, na amesema ya kwamba Mungu anayemfahamu ni Mungu ambaye hawezi akamtumikisha mwanamke ili kuja kuhubiria wanaume, aidha ili kuja kuombea wanaume. Basi tumsikilize na mtumishi Meshaki naye anasemaje familia hii bana, lipi litakuja kutokea kwa mbeleni? Basi tumsikize kwanza mtumishi Meshaki naye anasemaje kuhusiana na hilo.
Mpendwa, nitaongea sakata hili kwa ufupi zaidi. Kwa dada yetu ambaye anajirusha kwenye mitandao huko ya kijamii, kujiita nabii, kutabiria watu mambo ya uongo. Najua watu wengi sasa hivi wamemwassociate na sisi, na kwa sababu ni dada yangu wa damu, watu wengi sana wameniassociate naye. Mimi na yule mtu waga tuko sawa, cha kwanza tu kwa sababu ya hali yake mbaya, hali yake ngumu, tabia yake ngumu. Kwa hiyo kipindi nimetoka Afrika nilikuta eti ya kwamba ameanza kutabiria watu, eti ya kwamba naye eti ameanza kuhubiria watu. Mungu aliyeniita mimi hampi mwanamke kibali cha kuhubiria watu, cha kusimamia wanaume, cha kuwa hivi. Yaani come on guys, you guys know me. Kwa hiyo mwisho wa siku sitaki niongee mengi. Namshukuru Mungu kwa pale ambapo ametufikisha sasa hivi. Tuwaombea watu.
Ya, natumaini unaendelea kusikiliza maneno kutoka kwa kaka mtu sasa ambaye tunayemfahamu kwa jina la Mtumishi Meshaki. Mtumishi Meshaki ndiye kijana ambaye tunayemfahamu, kijana ambaye anapambana kwa masuala ya maombezi. Pale ambapo alipokuwa ametokea hapo Afrika, alikuja tena kuendelea na swala lake la maombezi, na kabla hajaenda Afrika tunamfahamu sana kwenye masuala ya maombezi hivi hivi. Na yeye pia kwenye mtandao wa kijamii hivi hivi ndivyo alivyoanza, na ndiye kijana mojawapo kutokea hapa Marekani kwenye state ya Iowa. Huyu ndo kijana ambaye anamiliki chumba cha maombi pale Iowa City. Na siku si nyingi hapa ambazo zimeweza kupita, aliweza kutoa ushuhuda namna gani alivyoweza kupata wokovu, ni namna gani alivyokuwa kwenye maisha yake ya zamani, alikuwa anafanya masuala ambayo labda sio ampendeza Mungu. Aliweza kusema mengi sana siku zilizopita kwenye mitandao pia ya kijamii, pale kwenye YouTube, kwenye channel ya Kaka Jambazi. Pia natumaini tuliweza kumsikiliza sana. Na pia dada yake mtumishi ambaye tunamfahamu sasa hivi Nabii Anna. Nabii Anna naye pia aliweza kuibuka na hayo. Lakini siku ya leo kaka yake ambaye tunamfahamu kwa jina leo hii ya mtumishi Meshaki ameweza kukanusha yote na kusema ya kwamba dada yake Anna hana sababu hata moja ya kuweza kusema ya kwamba anaongea na Roho Mtakatifu. Ina maana ya kwamba anavyokuwa anavyoviongea vyote ni masuala ambayo sio ya kweli, kwa sababu ana tabia mbaya kama ambavyo umeweza kumsikiliza kaka mtu hapa sema kwamba hana haki ya kuweza kusema hivi. Na isitoshe Mungu ambaye anajua anayetumika naye yeye mtumishi Meshaki ni Mungu ambaye haruhusu mwanamke kuweza kupaza sauti yake Kwa ajili ya kuweza kuanza kutoa maneno ya utabiri, kwa ajili ya kuweza kufanya masuala ya maombezi, masuala ya unabii kwa wanaume. Hiyo sio kweli na huyo sio Mungu wa kweli. Una lipi la kuweza kuongea kuhusiana na sakata hili ambalo limekuja kuwatamia wanafamilia hawa? Nimeweza kusema kwamba hivi ndivyo vilivyokuwepo hata kwenye maandiko. Kaini na Abeli, hivi hivi ndivyo walivyoanza hadi ikafika kipindi cha mkubwa kuweza kumuua mdogo mtu, kisa maombi yake kutokujibiwa na Mungu. Basi tuangalie kwenye familia hili, tutaweza kujua mengi sana. Nachokuomba, sogelea mtandao wa kijamii popote pale, TikTok, Facebook, Instagram. Basi sakata hili utaenda kulifuata kadiri siku zinavyokwenda, tutalipata tu chimbuko lake. Bado hatujasikia sasa dada mtu ambaye ni Nabii Anna anasemaje kuhusiana na maneno haya ambayo kaka mtu mtumishi Meshaki ameweza kuyaongea na kusema kwamba dada yake yote anayoyaongea hafai kuongea hayo kwa sababu ana tabia mbaya. Wewe unasemaje kuhusiana na hili? Lakini baada ya kuweza kusikia yote haya, kuna baadhi ya comment ambazo zimeweza kudondoka. Na comment ya kwanza imeweza kutoka kwa ndugu yetu huyu ambaye anafahamika hapa kwa jina la Ibrahim Abdulaziz. Ibrahim Abdulaziz anasema dini la Kikristo ni dini ambalo linatia aibu, na hapa ndipo mtakapoamini ya kwamba Wakristo mnachokifanya ni kitu ambacho hakieleweki na hakina mwanzo wala mwisho. Mwingine huyu hapa ambaye anaitwa Biaombe Abedi. Biaombe Abedi naye anasema kwamba kwa nini tunaendelea kumdharaulisha Mungu kiasi hicho? Mtu anashiba ugali wake anakuja kuanza kupaza sauti ya kwamba na yeye anaongea na Roho Mtakatifu. Mungu, sikia sauti za vijana hawa ambao wanaendelea kukudharaulisha na wanaendelea kutenda mabaya kwa kusudi ili waweze kufahamika na watu na ili waweze kusikilizwa na wao. Pia ameendelea kusema ya kwamba je, ni tatizo gani ambayo imeikumba familia hii Mungu hadi ushindwe kuwahukumu? Biaombe huyo. Wewe una lipi ambalo naenda kuliongea kuhusiana na hili? Basi nakwambia kwamba tutasikia mengi na tutajua mengi yalojificha kwenye familia hii pale ambapo tutaendelea kuishi na tutaendelea kuyasikiliza yote haya ambayo yatakayokuwa yanajiri kila siku. Na ndio maana Waswahili walisema kwamba kuishi sana kujua mengi. Ukiishi sana utajua mengi na utaona mengi. Basi mimi naitwa Nicholas OG, kijana kutokea Bowling Green, na hii ni BG Online TV. Ifanye kuwa fahari yako, kituo chako cha kuweza kupokea habari za papo hapo ambapo zinapojiri popote pale ulimwenguni. Basi isogelee BG Online TV iwe kituo chako cha habari. Asante.